Ukraine umezua tumbo joto sio hapa Ulaya tu, lakini pia hata barani Afrika, na kumekuwa na shinikizo kubwa linaloendelea nchini Tanzania la kuitaka serikali ya nchi hiyo kuweka utaratibu wa kuanza kuwaondoa wanafunzi walioko Ukraine ili kuwanusuru na mzozo wa mashambulizi yanayoendelea sasa. George Njogopa na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Wito ukitaka serikali kuwanusuru mamia ya raia wa Kitanzania nchini Ukraine unaonekana kupata nguvu zaidi, hasa wakati ambako duru za habari zinasema Urusi imezidisha mashambulizi yake ikiwemo katika mji mkuu wa Kiev ambako wanafunzi wengi wa Kitanzania wanapatikana katika eneo hilo. Ingawa Wizara ya Mambo ya Nje katika taarifa yake kwa umma imeondoa uwezekano wa kuwepo kwa raia wa Kitanzania aliyekumbwa na mashambulizi hayo, wanaharakati pamoja na vyama vya kisiasa vimeanza kuibana serikali kuchukua hatua za mapema. Kikijikita katika suala hilo hilo, chama cha ACT Wazalendo kimetoa mwito kwa serikali kutambua wajibu wake wa kuwalinda na kuhakikisha usalama wa raia wake bila kujali eneo walipo. Naibu msemaji wa sekta ya mambo ya nje wa chama hicho, Dalia Majid Hassan, anaona serikali haijajishughulisha vya kutosha kuwasaidia Watanzania hao.
Watanzania wote waliopo kule wahakikishiwe usalama wao, hilo ndo tunalolitaka. Tumesema kwamba kama ikiwezekana wahamishwe wapelekwe nchi jirani za Poland na nchi nyingine jirani.
Wizara ya mambo ya nje imesema leo bado inaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya mambo huko Ukraine na kuwataka raia wote wa Kitanzania kuwa watulivu. Taarifa hiyo iliyotolewa leo mchana inasema hakuna raia yoyote wa Kitanzania aliyodhurika na mashambulizi hayo yanayofanywa na vikosi vya Urusi. Wakati hali ya sintofahamu ikiendelea kuigubika anga ya Ukraine na hatima ya raia wa kigeni ikiendelea kuwa kitendawili, swala la kujua Mtanzania gani yuko sehemu ipi ni moja ya swali linaloendelea kuwasumbua wengi. Akizungumzia jambo hilo, Norman Jackson ni Mtanzania ambaye ni mmoja wa waasisi wa mtandao wa wanadiaspora duniani anaishi Sweden kwa sasa, nchi ambayo iko karibu kabisa na Ukraine. Anasema wengi wanaokwenda ughaibuni hawatoi anwani sahihi kule waliko.
Kwa mfano hii iliyotokea Ukraine, kunakuwa na utata sasa. Sasa hivi serikali au kupitia balozi zetu ndio wanaanza kutafuta kina nani wako Ukraine, lakini taarifa zingekuwepo mapema, nadhani hiki kinachoendelea sasa hivi kisingeweza kuwa kimefikia katika hatua kiliofikia.
Katika hatua nyingine, kumekuwa na mwito unaibuliwa na makundi mbalimbali ya wasomi wakitaka Tanzania kubainisha msimamo wake kuhusu yale yanayoendelea Urusi na Ukraine. Hata hivyo, ni nadra sana kwa wasomi na wanaharakati hapa nchini kujitokeza kuzungumzia ama kushinikiza serikali kutoa misimamo katika mizozo kadhaa inayoendelea ulimwenguni ikiwemo wa Syria, Afghanistan, mapinduzi ya kijeshi Afrika Magharibi na Mashariki ya Kati, kwa kutaja michache.